Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka ni wakati mwingine tena wa faraja na ni wakati bila shaka wa taghyiru al-ahwal, kwa maana kubadilisha hali zetu pale ambapo anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa tukijua kupita katika zile njia za kumwambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya muhawwilal ahwal, ewe ambaye mwenye kubadilisha hali za watu, hawil ahwalana ila khairil ahwal, tubadilishie hali zetu kutoka katika hali mbaya kwenda katika hali iliyo na kheri zaidi. Tutamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya muhawil al-ahwal hawil ahwalana min maradhin ila siha au ila al-afiya. Tutamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mwenye kubadilisha hali za watu, tunakuomba tubadilishie hali zetu kutoka katika maradhi kwenda katika afya na siha, kwa hurma na utukufu wako. Lakini kadhalika ni wakati wa kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya muhawil al-ahwal, ewe Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kubadilisha hali za watu, hawil ahwalana min alfaqri ila ghina, tubadilishie hali zetu kutoka katika ufukara tuliokuwa nao na umaskini uliotuandama, twende katika utajiri na mafanikio tunayoyataraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumetoa darasa nyingi sana tukiwafahamisha na kuwaelekeza namna ya kujifanyia mambo nyinyi wenyewe katika kujinasua na kujinusuru katika mitihani ya aina mbalimbali, katika dhiki za aina mbalimbali, maradhi ya aina mbalimbali, yakiwemo machawi na hasadi, vikiwemo vijicho pamoja na athari za kishaitan. Tumetoa darsa nyingi sana zikitoa maalumati na ilmu ya kwamba ufanye wewe mwenyewe. Alhamdulillah, wapo watu ambao wametumia taaluma tulizowapa wakajifanyia wao wenyewe na wakazifanyia familia zao na wakawafanyia baadhi ya ndugu na jamaa zao. Alhamdulillah, kwa kauli zao wanamshukuru Allah na wanatushukuru nasi pia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman lam yashkurin nasa la yashkurullaha, yoyote yule ambaye hana tabia ya kumshukuru mtu kwa mazuri aliyemfanyia, ukaona wewe unafanyiwa mambo mazuri na mtu fulani, shukrani yako wewe ni kumlipa mabaya, basi jua wewe umefeli. Lakini yoyote yule ambaye anayemshukuru mtu kwa kumwelekeza jambo zuri ambalo hilo jambo zuri kalifanya na akapata faida na natija ndani yake, basi kwa hali ya namna hii huyu mtu akimshukuru mtu basi pia ana uwezo wa kuwa na shukurani ya kumshukuru Allah. Mtume anasema faman lam yashkurin nasa, yoyote yule ambaye hajiweki katika tabia ya kumshukuru mtu kwa mazuri aliyomfanyia, la yashkurullaha, basi mtu huyo hatoweza kukumbuka ukubwa na utukufu wa Allah na wala hatoweza kumshukuru Allah. Maana yake ikiwa unashindwa kumshukuru unayemuona, ni vipi utaweza kumshukuru usiyemuona? Kwa hiyo nashukuru sana pia kwa ndugu zetu ambao wamefata darsa zetu wakafata taratibu na kisha wakafanya, matunda yameonekana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nami nazidi kuwaombea dua, Allah awafanyie wepesi zaidi, awape nuru zaidi, awape ushindi na mafanikio kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wakati watu wanaendelea kufata ilmu na kufanya wao wenyewe, wakatokea baadhi ya watu wakatushauri ya kwamba naam, tunafanya majambo yetu sisi wenyewe, lakini tunaomba pia na nyinyi walimu, tunaomba mtufanyie majambo yetu kwa private, kwa maana kwa kila mtu na jambo lake. Yani katika kila mtu anaweza akakupigieni simu akakuhadithia mitihani yake, alafu kadhalika ukamfanyia au mkamfanyia jambo lake mtu huyo kutokana na mfumo wa shida zake na mitihani yake, lakini hii iwe ni private baina yenu nyinyi na huyo mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli tumekubali jambo hili na inshallah tutaingia kulifanya jambo hili, na tayari kuna baadhi ya watu wamekwisha ungana nasi katika huduma hii ambayo tunahitaji ni watu 35 tu, na mpaka sasa tayari tuna orodha ya watu 19. Kwa hiyo nawe kama utahitaji kuwa katika orodha itukufanyie sisi wenyewe kama walimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi utawasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona, tutakupa utaratibu namna ulivyo. Baada ya kukupa utaratibu, nawe utaingia katika orodha ya watu 35 tu. Unaweza ukajiuliza kwa nini ikawa watu 35 tu, mbona wachache sana? Naam, kwa sababu utafiti wa kila mtu katika tatizo lake unachukua masiku, unachukua muda wa kutosha, unahitaji tafakuri ya kutosha kabisa. Mathalan, mfano mdogo nitaeleza kwa dada yangu, dada Isabela aliyo katika ardhi ya Ufaransa. Yeye mimi namtaja, lakini wewe sintakutaja na wala wewe hautaona jambo lako katika mtandao, bali miongoni mwa kazi zetu tutapozifanya kwa ajili ya kukufanyia wewe, tutakurikodia kaklipu kadogo tu basi, ili kadhalika nawe uwe umeshiriki nasi kwa mtindo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, dada Isabela, nataka uone na wewe pia kazi tunayoipata baada ya wewe kuungana nasi, lakini kutuhadithi shida zako, mitihani yako, matatizo yako, ili sisi tuwe ni sehemu ya pati ya kukupigania kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, naye atujalie kabuli na ijaba katika dua zetu ziwe na kabuli, na Mungu atuonyeshe majibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena fi waqtin muhaddadin, katika wakati maalum kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya dada Isabela kuungana nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tukamwelekeza shurut, yale masharti ambayo natakiwa yeye ayafanye ili sisi tuchukue dhamana ya kulisimamia na kulifanya jambo lake, alitekeleza haraka sana, hakusubiri kesho wala baadaye, pale pale alitekeleza kilichohitajika. Nasi tukaingia moja kwa moja katika utendaji sasa. Baada ya kutuhadithi mashakili yake, tukabaini mashakili yake yamekaa katika sehemu kuu nne. Sasa kwa kuwa yamekaa katika sehemu kuu nne, tunafanyaje biidhnillah kwa mujibu wa maalumat na taaluma ambayo tukifanya hapo tutakuwa tumepatia kutokana na shida zake, ili kadhalika Allah ajalie kila la kheri. Yaani ni sawa na wewe unavyokwenda kwa daktari. Daktari anachofanya cha kwanza Utampa maelezo, daktari, mimi nimekuja, lakini ujio wangu nimekuja naumwa kichwa mathalan, na kichwa kinaniuma upande wa kushoto, na hii hali imekuwa inajitokeza mara kwa mara. Daktari atakuuliza, hali hii imekuwa ikijitokeza mara kwa mara, ni muda gani mpaka sasa? Utasema ni miezi kadhaa. Kisha atakuuliza wakati hii hali inakutokea wakati gani? Wa joto kali au wakati wa baridi? Utasema wakati wa baridi. Hapo hajakupima wala hajakufanya chochote, bali anachukua kwanza maelezo yako, ili kwa maelezo yale ndipo ajue kwa hali hii huenda huyu akawa anasibiwa na kitu fulani, ili sasa akupeleke katika vipimo vinavyokwenda sambamba na aina ya maelezo yako, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ambavyo nasi tunavyofanya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada ya kueleza, daktari atakwambia nenda katika kipimo, atakuandikia aina ya kipimo kinachokwenda sambamba na aina ya maelezo yako. Kisha utakwenda huko utafanyiwa vipimo. Baada ya kufanyiwa vipimo, daktari atasoma kile kipimo, atakwambia bana, kwa hali ilivyo wewe unasumbuliwa na kitu fulani. Kisha baada ya kusema hivyo au baada ya kutoa majibu haya, atachokifanya daktari atakuandikia dawa za tatizo lako, lakini kadhalika na ataandika matumizi ya dawa yanayokwenda sambamba na uzito wako. Na ndio maana kitaaluma lazima kwanza ujue mgonjwa kaathirika kiasi gani. Je, mwili wake una nguvu kiasi gani au umedhoofu kwa kiasi gani, ili usije ukatoa dawa kwa kiwango kizito wakati mgonjwa tayari kaisha dhoofu sana, au ili usije ukatoa dawa kwa kiwango kidogo wakati mgonjwa bado ana nguvu, anaweza kuhimili uzito wa dawa katika hali ambayo inayohitajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivi hivi ndivyo ilivyo katika visomo na taaluma za dua katika utaratibu wa hali ya namna hii. Ndugu zangu, baada ya kupata maelezo kutoka kwa dada yetu katika ardhi ya Ufaransa, dada Isabela, tulifanya taratibu iliyotuchukua siku 3 katika kubaini tatizo lake kwa mujibu wa maalumati na ilmu na taaluma. Baada ya hapo tukaja sasa katika suluhu. Nini suluhisho la matatizo ya dada yetu dada Isabela kwa mujibu wa taaluma na ilmu? Tukabaini ya kwamba suluhisho la dada Isabela linapatikana katika Suratu Talaqi aya ya pili na aya ya 3. Lakini kadhalika tukabaini tatizo la dada Isabela lina uwezo wa kutatuka kupitia katika Suratul Qadri. Lakini tukabaini tatizo la dada Isabela lazima kufanywe rakaa mbili za haja. Ndugu zangu, tunaposema rakaa mbili za haja lazima tubaini ya kwamba nini maana ya haja. Haja ni mitihani, ni shida mbalimbali, ni maradhi, dhiki na mfano wa hayo, ndiyo maana ya haja. Lakini unaposali rakaa mbili kwa sala ya haja, kwa maana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haja zako zifanikiwe mathalan, basi jambo la kwanza lazima ujue katika sunnatul haja kwa mtu huyu ni sura gani au aya zipi ambazo zinakwenda sambamba na kusimama katika sehemu ya utatuzi wa shida zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, tunafanya sunnatul haja kwa ajili ya maradhi, lakini wakati huo huo katika maradhi kuna na watoto wangu hali zao si nzuri, lakini wakati huo huo kuna na kazi yangu haiendi vizuri, lakini wakati huo huo kuna neno na wazazi wangu wana maradhi, wanaumwaumwa hapa na pale. Vyote hivi nataka tuvikusanye na tuvishtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika salatul haja. Hapa sa hisabu huwa zinabadilika kwa mujibu wa taaluma Na taratibu ambazo tulizozifanya tumebaini salatul hajja kwa dada yetu dada Isabela biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salatul haja inatutaka sisi tumfanyie kwa maarifa na ujuzi katika hisabu zifuatazo. Mmoja, rakaa ya kwanza imebainika inahitajika tusome Suratul Fatiha, kisha baada ya hapo tusome Suratul Inshirahi. Kuna ilmu pana sana imeingia hapa ili kubaini hili, ambapo rakaa hizi pia kwako wewe Abdul Karim, Abdurrahman, kwako wewe Khadija, kwako wewe mwenye jina kadha, hazitafanana na namna ilivyo kwa dada Isabela. Ndio maana tunasema watu 35 tu ili tuweze kufanya maalumati na tufanye vitu kwa uhakika, na tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala atafanya wepesi kwa hurma na utukufu wake. Kwa hiyo Suratul Fatiha na Suratul Inshirahi kwa dada Isabela kwa matatizo haya manne ambayo tumeyataja. Lakini kadhalika rakaa ya pili ni Suratul Fatiha na Suratul Qadri. Hii inamhusu dada Isabela. Wewe ndugu yangu ambaye utakayeungana nasi katika taratibu hizi, utaona sura zitabadilika kutokana na maalumati namna yalivyo, lakini kadhalika utaratibu wa ayati zitabadilika kutokana na tatizo lako namna lilivyo, na maalumati yanatuelekeza wapi palipo na sulhu yako katika mashaka yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kisha baada ya hapo, baada ya kuwa tayari tumesali rakaa mbili kutokana na suwari zinazokwenda sambamba na matatizo au zenye kushambulia na kutatua matatizo ya dada Isabela, baada ya kuwa tumetoa salamu, tutasoma aya hizi kwa hisabu ya mara 1111. Hii ni kwa hisabu za dada Isabela. Kwako wewe itatoka hisabu nyingine na inawezekana zikatoka aya nyingine au sura nyingine kabisa, lakini kwa dada Isabela yeye ipo katika Suratu Talaqi. Na ndio maana siku zote tunasema kazi sio kukaa kusoma dua, kazi nzito ni ile kutafiti ni aya gani, ni sura gani, ni majina gani katika majina ya Allah ambayo hayo ndiyo utatuzi kwa mtu fulani. Hapo ndo panahitaji akili sana, panahitaji utulivu, panachukua masiku katika kutafiti suala hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo tutasema maneno haya: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuhu. Inna Allaha balighun amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Haya au hizi ndio aya ambazo tutakazisoma mara 1111, lakini hii ni kwa hisabu ya dada Isabela na ndizo taratibu za kutatua na shida zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo kwa dada Isabela tutasoma Suratul Qadri. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Tutasoma mara 144 kwa hisabu ya dada Isabela, inakwenda katika aya hizo na sura hizo mara 144. Kisha baada ya hapo kwa hisabu ya dada Isabela tutasoma dua hii.
Tutasema Allahumma ij'al li farajan wa makhraja wa rizqan wa malan wa amalan wa ribhan wa mulka ya malikal mulki ya dhal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Kwa hisabu za dada Isabela tutaisoma hii mara 539 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa ni swali la kujiuliza, aslul masala, asili ya kupata sura hizi, asili ya kupata hisabu hizi, asili ya kupata maneno haya ndiyo yanayotatua kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala shida za dada yetu, dada Isabela. Unahisi utaratibu huu ni mchache, ni mdogo tu, unaweza ukakaa dakika mbili umeufahamu? La, ndio maana tukasema ni watu 35 tu, na mpaka sasa tuna orodha ya watu 19 ambao tayari biidhnillah subhanahu wa ta'ala wameshajiunga nasi na zile shurut wamezikamilisha. Kwa hiyo na mpaka sasa katika watu hawa 19 ni watu watano tu ndo tayari zimekamilika zile taratibu zao. Kwa hiyo biidhnillah Allah atujalie kila la kheri. Ukiwa nawe unataka ufanyiwe private maalum kwa ajili yako kwa matatizo yako, jambo la kwanza tupigie simu au tutumie message au voice message, tuhadithie tatizo lako ni nini, kisha nasi tutakupa mwongozo ya kwamba kwa mujibu wa tatizo hili panahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala ipatikane kitu kadha kadha. Kisha baada ya hapo sisi tutaingia rasmi katika kuifanya shughuli yako, haitakuwa kwenye mtandao. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunaamini kheri kubwa itapatikana. Ukitaka kujiunga nasi fanya haraka, imebakia orodha ya watu wachache kutimia watu 35 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dada Isabela yeye nimemtaja kwa sababu ni mtu maalum na ni mtu ambaye hana mushkili, lakini wewe hatutakutaja, tutafanya taratibu zetu kimya kimya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ule muda wa kufanya jambo lako tutakwambia fulani, tupo katika jambo lako. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi alkarim Allah atajalia kila alkhairi kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Namba ndio hizo hapo za mawasiliano ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.